Wa nchi yetu na hasa kutokana na sekta mbalimbali ikiwemo sekta kubwa ya madini. Na kumekuwa na juhudi mbalimbali za kutaka kuimarisha mikoa, na sisi tumetamani sana tuimarishe mkoa wetu kwenye uchumi ili kwanza sekta binafsi yenyewe iimarike, lakini pia lengo la mwisho la serikali ikiimarika, kama ninavyosema, tuweze kupata pato kubwa kwenye taifa ambayo litatuwezesha kuendesha nchi. Na tunafahamu mwaka juzi tuliweza kuingia kwenye uchumi wa kati wa chini, lakini dhamira ya serikali sasa kuingia uchumi wa kati wa juu. Kwa hiyo hayo hayatatokea kama sisi huku hatutafanya juhudi za makusudi, kila mmoja kwa nafasi yake. Serikali tuwatengeneze mazingira mazuri wafanyabiashara, wafanyabiashara nao watimize wajibu wao ili tuweze kupata matokeo chanya. Na nyie mnafahamu tunazo ndoto kubwa sana kwa mkoa wetu wa Geita kwenye sekta ya madini, kwenye sekta ya uvuvi, kwenye sekta ya mifugo, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya utalii. Mtendaji mkuu wa baraza, nikwambie mkoa wa Geita una fursa zote. Yaani hakuna fursa ambayo nimekaa hapa sijawahi kuiona. Lakini tunachotakiwa sisi kugusa tu mahali sahihi ili fursa hizo ziweze kufunguka. Fursa ya madini tayari ilishajifungua yenyewe, tayari naona wenzetu walifanya vizuri waliotangulia. Kwa hiyo tayari inaonekana sisi kazi yetu ni kuimarisha zaidi. Lakini sekta ya uvuvi hatujaitumia vizuri, na sasa ni mpango wa mkoa na dhamira kuitumia vizuri sekta ya uvuvi iweze kuchangia uchumi wa mtu mmoja mmoja na baadaye uchumi wa serikali kuanzia halmashauri na serikali kuu. Lakini ni dhamira ya mkoa kushiriki pia kuimarisha sekta ya mifugo na hasa swala la kunenepesha mifugo. Mkoa wa Geita ni kati ya mikoa yenye mifugo mingi, lakini bado hatujaweka nguvu nyingi kuifanya sekta hiyo iwe na mchango mkubwa hasa kwa wafugaji wenyewe, lakini na baadaye kwa uchumi. Safari hizo zimeshaanza. Safari ya uvuvi nadhani utakuwa umesikia, nimeona kwenye maazimio hapo watakuwa wameeleza. Tuliambia halmashauri zote zilizo kando ya maziwa watengeneze mpango mkakati ambao utatuwezesha kuona namna ya kuanza uvuvi. Tualike wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini tuhamasishe sekta binafsi, wavuvi wadogo, wavuvi wa kati na wavuvi wakubwa, wote wapate maeneo yao. Lakini lengo la kuchanganya wavuvi wadogo, wakati na wakubwa ni kwa sababu hawa wakubwa wanakuja na teknoloji, waweze kusaidia teknoloji kwa wale wadogo. Hawa wakubwa wanakuja na uwezo wa vifaranga, kuzalisha vifaranga wauzie wadogo. Tunajua sasa hivi nchi yetu wavuvi wengi ukiwakuta shida kubwa ni vile vifaranga vya samaki. Kuna wakati wao vinapotea, mtu anatafuta kwa oda na havipati. Lakini pia ubora wa vile vifaranga, lakini pia hata mitaji. Hawa wawekezaji wakubwa na uwezo hata kuanzisha kiwanda cha kutengeneza chakula cha samaki, tukawa na mahali pa kununua. Kwa hiyo tunataka tukianzisha mambo ya uvuvi, ile value chain ya uvuvi wa samaki tuwe nayo yote, kuanzia kufuga, kulisha, lakini na soko la samaki. Lakini kwenye sekta ya uvuvi pia juhudi zimeshaanza, hasa wilaya ya Nyang'hwale wameanza vizuri kwa kupata wafugaji ambao sasa hivi ni kama wanafanyiwa majaribio au pilot wanasema wakisukuma, cha kuanza kufuga ng'ombe wachache na kunenepesha. Lakini lengo la mkoa ni kufanya sasa wafugaji wengi kutokana na wale waliofanyiwa pilot. Bahati nzuri waliofanyiwa pilot wameshaonyesha kuwa biashara hiyo ni kubwa na ina mafanikio makubwa sana kama utaratibu wa kufuga utawekwa vizuri. Kwa hiyo tunatamani sekta hiyo ikue ili wengi zaidi wafuge kisasa, wapate uchumi. Na wewe unajua kuwa takwimu zilikuwa zinaonyesha kuwa tuna ng'ombe wengi, ni kwa Afrika tunaambiwa ni wa pili kwa idadi ya wingi wa ng'ombe, lakini kwa kusafirisha nje bado tuko nyuma. Lakini tukiambiwa sababu ziko nyingi, lakini mojawapo ni ule ugumu wa ile nyama au ubora wa ile nyama. Sasa ile ya kupiga fimbo na kwenda unamtembeza siku nzima, yule ng'ombe anapoteza viwango na ubora. Kwa hiyo tumeanza juhudi hizo, na mara ya mwisho watu wa Nyang'hwale walituambia wameshafikia wafugaji 50 ambao tayari wako tayari kuingia kwenye mpango ule wa ufugaji wa ng'ombe kisasa au kunenepesha ng'ombe, na ndio safari imeanza. Tunaamini sekta hii pia itaweza kuimarika vizuri zaidi.